Jina naitwa Mwenge Chacha Gati, natokea mtaa wa Bugosi. Mimi hapa nilipo nimeshangaa mke wangu kuandikishwa kwenye daftari wapiga kura, na mimi mwenyewe hapa nilipo ninamtafuta kuanzia mwaka 2020 ameondoka kutoka nyumbani mpaka sasa hivi. Leo hii nashangaa kwenye kituo wamemwandikisha. Ina maana mtendaji ndiye anaweza akaniambia kwamba anajua mke wangu alipo, na mpaka sasa hivi ameniacha mimi nahangaika muda mrefu sana, na bado namtafuta muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Ina maana watoto wote akaondoka nao akawatoa shuleni. Ni 1392 wamefoji, tarehe 20 ndio amekuja kumwandikisha. Ina maana tarehe 20 endapo angekuwa hapo nyumbani basi tungekuja naye napo, au kama angekuwa yupo angenipa taarifa basi na mimi nikamwambia hata viongozi pale. Mimi tayari hapo imeishaeleweka kwamba wao ndio wanatambua mahala alipo. Mimi ningeomba tu waweze kunirudishia mke wangu ili tuendelee kuendelea na maisha mengine.
Kinachofanyika sasa, kinachofanyika si moja kwa moja inaonekana ni wizi. Wanaiba majina ya watu.
Asante. Kwa majina naitwa Hilda Samuel. Yule dada nilikuwa ninamfahamu, ni jirani yangu. Ni muda mrefu sana amepotea na hajaonekana. Zaidi ya miaka kama mitatu minne hivi hajaonekana. Ila nashangaa hivi karibuni wanasema kwamba ameonekana, jina lake limeonekana kwenye kituo cha uandikishaji. Lakini mpaka leo simuoni, na alikuwa jirani yangu, alikuwa ni rafiki yangu. Sasa naomba yeyote aliyemuona aje atuelezee yuko wapi na kwa nini wamwandikisha kwenye hilo daftari, na ni muda mrefu hajaonekana. Lakini cha ajabu nakuja kuambiwa kwamba eti ameonekana amejiandikisha jina lake. Aswa sijajua imeingiliana vipi hapa. Naomba yeyote anayejua alipo atuambie, kwa sababu sisi ni kama majirani zake, ni marafiki zake, yani ni mashoga, yani sisi ndio mashoga zake. Yani kuhusu swala sijui la saluni wapi tulikuwa naye.
Mimi naitwa Rusia Simeon Rioba, ni mtaa wa Bugosi hapa hapa. Na mke wa na Mwenge kweli namfahamu kabisa, alikuwa anakuja kwangu. Na sasa hivi hayupo kweli. Ana siku nyingi tujamuona. Siku nyingi tujamuona kwa kweli. Nashangaa kusikia kwamba amekuja kujiandikisha. Serikali tunaomba kwamba amrudishie Mwenge mke wake. Mwenyekiti huyu wa Mwani ndio anajua kwamba ameenda wapi na amekaa wapi.
Naitwa John Welema Kiginga, ni mkazi wa mtaa wa Bugosi. Malalamiko yangu ni kwa ndugu yangu Paulo Mgesi Welema aliyoko Dar es Salaam Mbagala. Ni zaidi ya miaka 7 ndugu yangu hajawahi kuja Tarime. Leo hii tunamuona kwenye daftari la kujiandikisha kupiga kura mtaa wa Bugosi, ya kwamba kama ni mkazi halali hapa na mpiga kura kwenye mtaa wa Bugosi, ambao mimi kama ndugu yake nimeshangaa sana kusikia jambo kama hilo. Mzee anatolewa nje, anawekwa, anatolewa ndani, anawekwa nje. Leo wanasema mzee ni mpiga kura halali wa mtaa wa Bugosi na mzee hakujiandikisha. Mzee amezeeka na miaka kama 95. Yake ni 1387 ya kujiandikisha, na namba ya Paulo ni 1383. Sasa ndugu mwandishi, mimi nilikuwa naomba kwa kweli hili jambo naomba lifike mbali.
Kwa majina naitwa Joseph Zakaria Gati, ni mwananchi wa mtaa wa Bugosi. Nilikuwa wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uandikishaji wa daftari la wakazi wa mtaa wa Bugosi. Nimehudhuria siku zote kuanzia saa 12, lakini vituo vimefunguliwa saa 2 hadi saa 12. Nilichoshangaa ni baada ya kuwa tumeambiwa kulingana na taratibu na kanuni kwamba tarehe 21 twende tukaangalie majina ambayo yatabandikwa. Tumeenda kuangalia majina na baadhi ya wananchi. Tumefika katika sehemu ambapo walikuwa wamebandikia, ambapo kulikuwepo na kituo. Nimeshangaa sana mimi kama wakala. Majina ambayo yaliandikwa kwenye daftari la wakazi ni 1132. Majina ambayo yamebandikwa kwa sasa ni 1606. Nimeshangaa sana. Baada ya hapo wananchi walikuja kuangalia yale majina. Lakini yale majina baada ya kila mwananchi kukagua jina lake ndio ikajulikana Kuna ndugu zetu ambao hawako hapa Tarime na tumebainisha majina yao yako hapa. Kuna James Rioba Maseke, huyu namfahamu kwa sababu ni ndugu yangu, mtoto wa baba mdogo, yuko Dar es Salaam na shughuli yake ni mwanajeshi. Ameandikwa kwamba ni mpiga kura, ni miaka mingi alihamia huko na familia yake huko huko. Kuna Gibeno Rioba Maseke, huyu ni mdogo wangu, ana rafiki yangu yuko pale Kakora, wanajishughulisha na shughuli zao za kutafuta masuala ya dhahabu. Kuna Simeon Elias Gati, huyu ni kakaangu yuko pale Magu, ni mwalimu pale Magu. Kuna Gibeno Lukasi Marwa, huyu ni kijana wetu anajishughulisha na shughuli ya kimachinga pale Mwanza na ni muda mrefu hayuko hapa. Lakini kuna Nyagonchera Chacha Marwa, huyu ni binti wetu, ni binti wa kakaangu na ni muda mrefu hajawahi kuonekana hapa na wazazi wake wanamtafuta. Kuna Peter Samuel Magoiga, hao vijana wa Samuel Magoiga wameandikwa wakiwa wawili na yeye hayuko hapa. Kuna binti mmoja ambaye ni binti wa kakaangu wa Chacha Marwa Gati, yeye ana miaka 15. Na tulivyokuwa tunaangalia majina yamebandikwa kwa sababu kituo kilikuwa pale shuleni, wanafunzi wanashangaa kwa sababu hata umri wanamfahamu kwamba hajafikisha umri wa kuandikishwa miaka 18. Kuna Neema Wembe Kennedy, huyu ni jirani wetu, binti wa jirani wetu, yuko chuoni. Yuko chuoni na hayuko hapa. Ameonekana jina lake limeandikwa. Kuna Hawa Zuberi Ostazi, huyu binti na yeye yuko chuoni, hakujiandikisha. Kuna Gambo Jwangi Peterisi, na yeye pia huyu yuko Mwanza. Aseo Thomas kama nilivyosema hayuko hapa. Kuna Mgesi Werema kama kijana wake alivyosema, huyu mzee hatoki ndani, ni mgonjwa, hakufika kwenye kituo. Kwa hiyo mimi nasema, mimi kama wakala, kwamba kitendo cha afisa mtendaji siku ya mwisho nikiwa kama wakala, nilishangaa afisa mtendaji wa mtaa anachukua daftari la kuandikisha anaondoka nalo. Akaitisha pikipiki, akachukua daftari kwa mwandishi aliyekuwa anaandika, na ukiangalia kanuni na taratibu zinakataa kwamba mtendaji yoyote hawezi kushiriki kwenye zoezi kulingana na kanuni la kuandikisha, aidha kuongeza, aidha kufuta majina ambayo yamewekwa kwenye kile kitabu cha wakazi. Nilichokishangaa ni baada ya mtendaji kuchukua hicho kitabu. Kwa hiyo baada ya kuchukua hichi kitabu walienda kuingiza haya majina. Majina ambayo yameingizwa ni majina mengi kutoka 1606, na watu ambao wamejiandikisha walikuwa ni 1132. Wamehujumu zoezi. Kwa hiyo ombi langu kwamba Samia, kile kitendo ambacho wanamdanganya waziri mwenye zamana kwamba watu wamejiandikisha wengi, watu wamejiandikisha wengi ambao ni wakazi, sio wakazi halali, wameongeza majina. Kwa hiyo ni vizuri alitambue hili kwamba yale majina yameongezwa, yale majina yameandikwa watu hawapo, yapo majina ya watu walishaka kufa, wameletwa kwamba wamejiandikisha kwenye kitabu cha wakazi katika mtaa wa Bugosi. Niombe sana mwandishi, hiki kilio cha wananchi wa mtaa wa Bugosi naomba kimfikie Samia, kimfikie waziri mwenye zamana, lakini pia chama changu, kilio hiki cha mtaa wa Bugosi wakisikie, katibu mkuu pamoja na viongozi wote wakisikie, mwenyekiti wa mkoa, hao wananchi, mwenyekiti wa mkoa wa Chadema, hao wananchi wa mtaa wa Bugosi wanamlilia mwenyekiti wa mkoa ajitokeze aweze kutusaidia haya ambaye amejitokeza katika mtaa wetu wa Bugosi.